Jeremia Mkude ni mwadhiri msaidizi katika Chuo cha Umoja wa Afrika Tanzania. So programu hii ya STAR ina lengo kubwa ni kuwapa ujuzi na uelewa wa msingi wa kuhusu ni jinsi gani vijana wanaweza kuanzisha biashara na kuifikisha biashara mahali inapohusika au inapohitajika. Hususan inalenga kwa vijana waliopo chuoni pia na wahitimu, kuwapa ule ujuzi halisi wa ni namna gani ya kutambua fursa kwenye jamii, pia ni jinsi gani ya kutambua uhitaji kwenye hizo fursa, namna gani ya kuandaa mpango wa biashara, tunazungumzia business plan, pia ni jinsi gani ya kuandaa mpango mkakati wa kimasoko kufikisha hiyo biashara kwa watu. Kwa hiyo programu hii ina mchango mkubwa kwa ajili ya kuwainua vijana. Tunaona trend sasa hivi wahitimu wengi wapo mtaani. Kwa hiyo hii programu ina lengo la kuhamisha kifikra muhitimu kutoka kwenye kutegemea ajira kwenda sasa na yeye kutengeneza ajira. Uelewa kwa maendeleo ya programu, uelewa upo vizuri. Tunaweza tukasema kwa upande mwingine vijana wameshaanza kupata ule ujuzi sahihi wa jinsi gani wao kuandaa mpango wa kibiashara na kuupeleka kwa wahusika. Tuseme kwa mfano, wengi wanaogopa kuanzisha biashara kwa sababu wanaogopa hawana mitaji, lakini sio kweli, kwa sababu unaweza ukawa na wazo la biashara pia ukalifikisha sehemu sahihi na mtu akalipokea, na unaweza ukapewa funding kwa ajili ya kufanya hiyo biashara. Kwa hiyo kwa sasa hivi vijana wana mhamko mzuri, wanaweza wamepokea vizuri darasa, pia wana uwezo wa kuandaa business plan ambayo pia wanaweza kuifikisha kwa investors kwa ajili ya uwekezaji.
Where we have the opportunity to have experts from South Korea coming to share their expertise and to train our students and impart them with knowledge on entrepreneurial skills. So this program is very important because we don't want at UAUT just to produce graduates who have knowledge, but we want to have graduates who are able to turn ideas into viable products that can be sold in company. So that's the reason why we have been teaming up with Handong University to learn from them and to teach our students how to become successful entrepreneurs. This is a 5 days program, very intensive, where students will be exposed to real world problems. They will have to find solutions to real world problems, and they will then have to develop business plan and see how they can turn these problems or solutions for these problems into products.
Kwa majina yangu naitwa Victor Vincent. Elimu hii tunayopata hapa kwenye program ya Startup for African Revival inatusaidia kupata elimu na ujuzi mwingi kwenye masuala ya kibiashara, haswa katika masuala ya kiujasiriamali. Lakini elimu hii inatolewa kuendana na teknolojia ya sasa, na si programu hii tu ambayo inatolewa mahali hapa. Kuna programu nyingi sana ambazo zikiendelea kutolewa katika chuo hichi cha UAUT. Kwa nawakaribisha sana, lakini sio tu ujuzi na elimu, lakini tunapata exposure pia. Tunaweza kukutana na watu kutoka nchi ya Korea ambao wametufundisha, lakini pia wanatupa experience yao na idea zao na vipi waliweza kuendelea wao kama Korea kufika hata stage hii ya uchumi walionayo sasa. Matarajio yangu ni kutoka hapa, kwa sababu tumejifunza kwamba ujasiriamali haulengi tu kuleta fedha, lakini unalenga kusolve matatizo. Kwa elimu niliyopata hapa inaweza ikasaidia kwenda kusolve matatizo, lakini katika kusolve matatizo hayo pia na mimi inaweza nikaendelea kugenerate kipato.
Kwa majina naitwa Joakim William Mlingi. Ni mwanafunzi wa hiki chuo cha African United University of Tanzania, na hapa tupo kwenye hii program maalum ya entrepreneurship ambayo inafadhiliwa na watu kutoka Korea. Hii program inanisaidia mimi kama mimi kwanza kujiendeleza kiuchumi, kwamba tunatamani wangu kwamba tuna shida ya kiajira kwenye taifa letu. Kwa hiyo tunatakiwa tujue namna ya kujiajiri wenyewe zaidi kuliko kuajiriwa.
Na kwamba hii program pia inatusaidia sisi, sio kwetu sisi wenyewe tu, bali na pia kwa kuwasaidia watu wa nje ya ile eneo ambao wamesoma lakini hawana ajira. Pia tunaweza tukifanikiwa na kupitia hii program tutaweza pia kuwaajiri watu wengine kutoka eneo lingine. Pia kujiamini kumeongezeka kwanza, kwamba ninazo idea za biashara au za kiuchumi. Sasa kutokana na mafunzo, kwanza confidence ya kufanya kitu imeongezeka. Ilipoongezeka sasa ndo inanitia nguvu namna ya kwenda kuvifanya, nipitie step ipi baada ya hii niweze kufika mbele.